Brigida! Brigida!
Shida nini bro?
Kule chumbani kwangu kuna mtu.
Mtu?
Kule kuna mtu. Kuna mtu, siende.
Umeanza kuchanganyikiwa kaka? Mbona hamna kitu?
Nimemuona macho mawili.
Mbona hamna mtu?
Ingia.
Tusibanane, nenda kalale chumbani kwako bwana.
Ingia, tulale.
Karibu.
Karibu.
Asante. Dada, sasa hivi?
Safi, kwema.
Kwema. Samahani. Nilikuwa namuulizia Iwani, vipi nimemkuta?
Ah, yupo ametoka na mdogo wake ameenda huko.
Watakuwa wameelekea wapi?
Sijajua maana ameniambia anatoka.
Watarudi saa ngapi?
Kwa hilo swali ndugu yangu utakuwa gumu kwangu. Sijajua narudi muda gani. Walichoaga alisema wanatoka wanaenda.
Basi sawa, wakija basi utaambia kwamba mimi nilikuja.
Wewe nani?
Aika.
Sawa.
Mimi naenda.
Sawa.
Hatulali, maana usiku hatulali, hatulali kweli jamani, hatulali, hatulali kuchoma choma maudi, hatulali kweli wenzako, hatulali. Kutwa manyaunyau, manyaunyau, kutwa manyaunyau, manyaunyau, unatuletea zalaulau, zalaulau, we kutwa manyaunyau, manyaunyau, unatuletea zalaulau, eti kuingia ndani mwisho saa 2, eti kuwa na demu mwisho wawili.
Njoo tucheze.
Wa, kumekucha.
Mama, na.
Nyumba za kupanga kweli zina kera, zina.
Bwana Iwa. Habari yako?
Mwenye jina langu.
Mimi ni Mnaji.
Achi.
Yeah. Kwa hiyo bwana Ewa ni mganga.
Yaani mpaka bibi yangu amfahamu?
Mimi nakufahamu wewe. Na nakufahamu wewe kupitia ndoto.
Kupitia ndoto?
Unajua bwana Ewan, katika ya maisha matatizo yapo. Na matatizo yapo kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu mkubwa sana ili kukabiliana na matatizo. Na kinachokusumbua nimeshakijua. Mimi nisiwe mwongeaji sana hapo kwa sababu kuna sehemu nawahi. Kwa hiyo usijali, mimi nitakutafuta kwa muda wowote. Naweza nikaja nyumbani kwako ili nikaja kukuelezea.
Nyumbani kwangu? Nyumbani kwangu unapajua? Umeajuaje? Na kati hauishi kwangu.
Swala kubwa kupitia matatizo ya pale nyumbani kwenu, ile misukosuko. Bwana Ewan,
Naam.
Kupitia misukosuko ya nyumbani kwenu ni tatizo moja dogo sana, lakini nyuma yake kuna siri moja kubwa sana. Nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Sawa, karibu. Tafurahi kama utafika na kama utanisaidia pia tafurahi.
Na nikuahidi kitu kimoja. Kuanzia leo hii muda wote na saa yoyote mimi nitakuwa ni mgeni wenu ndani ya mji wenu.
Sawa. Karibu sana. Hivi mlikina ndogo wangu?
Mwambie kaka.
Tutaishi vipi mpaka lini?
Hujazoea?
Matatizo hazoeleki mdogo wangu. Ah, kama vipi tuhame? Pesa nyingine.
Tuhame tena.
Eh?
Kule tumetoka kwenye nyumba yetu. Tumekuja kwenye hii nyumba nzuri, siku nakuja niko hapo nje. Bonge la mjengo. Tumeingia ndani tena mambo ni yale yale. Haya tunahama tunaenda wapi?
Sasa ile mazuri gani? Na kila kitu kuna vibwenga tu. Mara hii mara ile. Yaani bora uishi kwenye nyumba mbaya lakini ina amani na furaha. Sio kwenye nyumba nzuri lakini ina vibwenga. Kumekucha.
Tayari.
Kafungue. Subiri kuja.
Karibu.
Asante sana ndugu zangu.
Ah, Suleiman.
Vipi ndugu yangu?
Karibu bwana.
Kwema kabisa.
Kwema sasa. Karibu sana.
Safi safi.
Karibu tukae.
Asante sana.
Ndio. Sauko.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari yako?
Asia, habari nzuri sana. Japo. Yale tunaendelea kusema siku zote. Ndio nazidi kufanya pamba moto.
Mimi niliwaahidi na nikaona vyema leo nije kuhusu lile swala letu tulizungumza siku ile.
Ndio.
Unajua hii nyumba yenu ndugu zangu ni hii misukosuko yote mnaipitia, sababisho ni wazazi wenu.
Wazazi?
Nikizungumzia wazazi namzungumzia baba yenu mzee Mganga. Unajua kati ya ujana wake mzee Mganga alikuwa na watoto wanne, ambaye nyinyi wawili na kuna wakike wawili ambaye ni mapacha, ambaye ni wadogo zenu. Sawa eh? Lakini baba yenu alikuwa anaishi maisha ya shida sana na tabu. Alikuwa kipato hana, akaamua apite njia ya pili. Nikizungumza njia ya pili, maana yake kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Alifanikiwa, akaenda na mali alizipata, lakini madhara yake ikapelekea mtoto mmoja kufariki, na huyo mtoto mmoja ni mtoto wa kike. Alikuwa alishindwa kumshirikisha mama yenu. Kwa mama yenu alipokuja kujua hizi mali zimesababishwa mtoto kufariki, mama yenu akaamua achane na baba yenu. Ikapelekea watoto wawili wa kike, ikapelekea mtoto wa kike akaenda upande wa mama Na watoto wa kiume wakabaki upande wa baba. Lakini baba yenu hajachukua muda mrefu sana alifariki. Na kitu kinachosumbua ndani ya hii nyumba ni ndugu yenu ambaye aliyofariki kwa sababisho la baba yenu. Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Ewan, ndugu yenu bado yuko ni mzima, hajafariki kabisa.
Hajafariki? Sasa yuko wapi?
Yupo anaishi ndani ya hii nyumba yenu, na ninaweza nikawasaidia ili mkaendelea kuishi maisha yenu kama maisha yenu ya awali. Na nadhani unamjua kuna mdada mmoja anaitwa Aika.
Ya, Aika namfahamu, ni rafiki yangu sana.
Bwana Ewan, Aika sio rafiki yako. Aika ni ndugu yako.
Ndugu yangu?
Ndugu yako.
Kivipi?
Katika wale watoto wawili mapacha, Aika ni mtoto mmoja wapo. Na maanisha Aika ni Kulwa na aliyofariki ni Doto. Ila kupitia matatizo yote mimi naweza nikawasaidia. Na huo msaada, unajua Bwana Ewan, ili kukutanisha familia irudi tena kama ilivyokuwa awali, inahitajika wewe ni kupeleka katika ulimwengu wa ndoto.
Ulimwengu wa ndoto?
Ni ulimwengu wa ndoto. Nikizungumzia ulimwengu wa ndoto nikiwa nina maana ni ulimwengu mwingine ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Endapo pale unapolala unakuta unaota, sawa? Pale ni kuna watu wanakuja wanakuchukua wanakupeleka katika ulimwengu mwingine. Lakini Bwana Ewan, cha kukusii kule unakwenda uwe makini sana, kwa sababu kuna viumbe hatari na kuna watu wanakula nyama za watu. Kwa hiyo ukifa kule umekufa ukweli kweli. Ukivunjika mguu umevunjika mguu kiukweli kweli. Lakini naamini unaenda na unarudi salama, kwa sababu kuna kitu nimekiona ndani yako. Kwa hiyo Bwana Ewan, uko tayari kuingia katika ulimwengu wa ndoto?
Naam. Na nyinyi huko kuna kutoka?
Uwezekano wa kurudi upo, ila endapo pale utapofanya kazi yako kwa wakati sahihi. Nikiwa na maana, ukiwahi kwa muda niliyokupangia, utaenda na utarudi bila matatizo yoyote. Kwa hiyo Bwana Ewan, cha kukuhusia mimi, jambo kubwa sana kuwa makini, kwa sababu katika ulimwengu wa ndoto unapoenda kuna viumbe, na hivyo viumbe vina muonekano wa kibinadamu, japokuwa wao sio binadamu. Kwa sababu nimekuja na lengo la kuwasaidia, wacha nifanye kazi yangu.
Mimi tayari sasa nafanya.
Sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na nyie, nadhani mtafanikiwa.
Sawa sawa.
Njoo ulale hapa, kichwa weka huko.
Kuwa makini kakaangu.
Wala usijali.
Nakupenda sana.
Tatizo.
Kwa hiyo mimi nikutakia safari njema.
Kapotea.
Atarudi. Nisikilize. Ndugu yako ataishi ndani ya ulimwengu wa ndoto ndani ya siku 3.
Siku 3?
Siku 3. Na siku ya 3 usiku ni mimi nitawasili hapa kuja kumalizia kazi yangu.
Una maana kwamba mimi nitakaa ndani ya hii nyumba kwa siku 3 peke yangu?
Lakini hakuna matatizo yoyote. Hakuna kitu chochote kitachokuja kukusibu. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Kwa mimi siku ya 3 nitakuja hapa, tutamaliza kazi na maisha yenu yataendelea kama awali. Na ndugu zenu wote wawili mtawapata. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka kwenye hilo. Nikuombe kidogo unitoe hapa ili tuzungumze kidogo. Nitoe basi kidogo ili tuzungumze.
Haya, uwe na safari njema jamani.
Mbona nimetembea sana katika ulimwengu wa ndoto? Na huyu ndugu yangu ambaye nimefuata kumtafuta, pasa hivi mbona sijampata? Au itakuwa tu ni njia za yule mnajimu kunipoteza? Na sija ikawa nimepotea kweli. Mali nimezunguka sana pori hili, lakini sijaona chochote kile ambacho kinaashiria kwamba huyu hapa ni ndugu yangu.
Iwan, acha kupoteza muda wako hapa, acha kulalala ovyo, muda wako umekwisha. Iwan, nenda kamkomboe dada yako, maana ukichelewa mlango utafungwa.
Maana sio muda mrefu Iwani, utafungwa huo mlango.
Na nitapajuaje huko?
Nenda upande wa mashariki, maeneo ya mtoni, utakutana na pango kubwa sana Iwani. Hilo pango ndio lina roho ya dada yako, roho ya ndugu yako. Nenda, nenda Iwani.
Ilitakiwa atokee hapa. Na nashangaa mpaka sasa hivi hajatokea.
Hapa.
Ina maana atakuwa amepita njia nyingine.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Amechelewa sana na muda umepita sasa hivi. Na itakiwa tumkute hapa.
Ila usijali. Acha tuvute subira kidogo.
Tumsubiri, anakuja, tumsubiri, tusiondoke. Kakangu mimi jamani.
Tumesubiria pa kutosha. Atokei. Twende nyumbani ili tukaangalie utaratibu mwingine.
Tunamwacha kakangu na
Tuwai twende nyumbani.
Kaka. Kaka. Kaka, upo kwenye hali gani? Kaka. Mbona yupo hivi?
Tumefanikiwa. Usijali. Mpango wetu umeenda kukamilika. Tuwaini nyumbani.